Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo, ni mzee wa matukio na ni matukio kweli. Leo tupo hapa kwa tukio moja tu, nalo si jingine isipokuwa tukio la chanjo, na kama ilivyo muhimu zaidi kuweza kuchukua tahadhari, na hata dini nao vile vile imetuambia mashekhe hapa nao leo wamehudhuria, lakini nasema baada ya billahi minashaitani rajim kwamba ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Kwa hiyo swala la tahadhari ndilo ambalo limetuleta hapa kwa siku ya leo, ambapo Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi atawaongoza waumini mbalimbali na viongozi mbalimbali katika upande wa dini kuweza kushiriki katika swala hili la chanjo, ambapo ye Mheshimiwa Mufti atakuwepo pamoja na katibu mtendaji wa wakfu na mali ya amana Sheikh Abdallah Talib, halikadhalika katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume naye atakuwepo hapa kuweza kuhudhuria katika chanjo hii. Na chanjo hii ni ile ambayo ya Johnson Johnson JJ, lakini si hao tu, bali na waumini mbalimbali nao watahudhuria katika shughuli hii ya chanjo. Basi mtazamaji wangu mpendwa, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho katika tukio hili. Mimi ni Saleh El-Barawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya Abdullahi Mswili, falyatafadhal mashkuran majura, na mimi mwenyewe nitashiriki katika zoezi hili. Tuwe pamoja inshallah.
Changamoto tu ndogo ndogo, sio zaidi. Changamoto ndogo ndogo, unaweza ukapata homa au ikakosa usikizi. Hii inategemea na afya ya mtu.
Mpenzi mtazamaji, ni kwamba kama unavyoona katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume naye amejumuika katika zoezi hili la kuchanja leo, na kama unavyomuona mtazamaji akiwa katika harakati hapo za kujitayarisha kwa ajili ya kuweza kuchanja. Punde tu moja kwa moja naye atajumuika katika zoezi hili la kuchanja. Kwa sasa anapima presha, mara baada ya hapo litafuata zoezi la chanjo. Endelea kuwa pamoja na sisi inshallah. Naam, mtazamaji wa Zinjibar TV, kwa sasa ndio katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume naye akiwa anachanja, na ndio zoezi ambalo linaendelea kwa sasa. Naam, Sheikh Khalid, Sheikh, naam. Kwa sasa zoezi ndio lilikuwa linaendelea hapo la kuchanja kwa katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume, na kama unavyoona inshallah. Na mtazamaji wa Zinjibar TV, na kwa sasa zoezi lilikuwa linaendelea mara baada ya kuchanja viongozi, Mufti pamoja na katibu wa Mufti na wengineo. Na kwa sasa miongoni mwa ambao waliohudhuria katika chanjo hii yupo hapa mkurugenzi mtendaji wa Sale Decoration, naye akiwa ameshiriki katika zoezi hili la kuchanja. Kwa sasa endelea basi kuangalia matangazo yetu moja kwa moja, zoezi lilikuwa linaendelea hilo, mtazamaji wangu mpendwa, fala tafadhal mashkuran maajura.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, na sasa ndio tumefikia tamati ya zoezi letu la kuchanja kama tulivyomwona Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaab pamoja na viongozi mbalimbali ambao wameambatana nao, lakini si viongozi tu, hali kadhalika na baadhi ya waumini nao ambao waliohudhuria katika suala zima la chanjo hii. Sasa tutaweza kuzungumza na miongoni mwa waliohudhuria katika tukio hili la kuchanja, tuweze kuwasikiliza inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Tatizo lililotuleta si kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja ni kufuata na kuitikia wito wa serikali ambao kwa unataka wananchi waje kufanya chanjo kwa ajili ya tatizo la corona ili kujikinga na tatizo hili. Na hili ni jambo ambalo kuwa Uislamu au dini habari ya kinga inaipa kipaumbele. Na wanatuambia viongozi wa dini kwamba kujikinga ni bora kuliko tiba, kwa sababu kujikinga unajiepusha na yale maradhi wenyewe, hauna gharama, lakini ushatibu, lakini ngoja taki kufika itakuwa matatizo yashakufika na itabidi tugharimike sana katika kuondoa matatizo ya maradhi yale yaliyokufika. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa ajili ya kufuata wito wa serikali kwamba tujikinge. Tunasema Waislamu tunawaagiza kwamba waje kufuata chanjo, wajikinge, kwa sababu ya kuwa tunaambiwa kwamba madaktari wanatuambia kwamba hii chanjo hii ni kinga ya kuzuia maradhi ya corona. Kwa hivyo na maradhi ya corona tunajua matatizo lake kwamba ikimfika mtu hayana dogo, yana matatizo makubwa na anaambukiza. Kwa hivyo kujikinga na tatizo la corona miongoni mwa mambo ambayo kwa yanatakiwa Waislamu yawafike ni kujikinga na maradhi ya corona, na kwa njia zote ambazo kuwa zile ambazo kuwa zimewekewa, yani kama kuja kuchanja ni moja katika kinga, kunawa, kutakasa mikono moja katika kinga, kujiepusha mkusanyiko wa makundi moja katika kinga, na kuvaa maski ni moja katika kinga. Kwa hivyo yote tuyatafute ili kuondoa kwamba tupate taifa lenye watu bora wenye afya kamili wa Zanzibar.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Hassan Othman Ngwali, ni naibu kadhi mkuu wa Zanzibar. Kilichotuleta hapa hospitali ya Mnazi Mmoja ni kwa ajili ya kuchanja chanja ya kinga ya corona. Tumechanja muda huu ile Johnson Johnson.
Wapo wanaodhani chanjo si salama, labda unawahakikishia vipi katika hili?
Ikiwa ni madaktari waliothibitisha hivyo, basi tunaweza kuwafata, lakini kama si daktari wa kumfata katika hili ni daktari, na daktari wametuambia ni salama na ni kinga, kwa hivyo tunakubali kwamba ni kinga. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo ikiwa mtu kwa sababu ni huru, lakini tunasisitiza aliokuwa na hisi ni faida kwake aje afanye. Kwetu sisi tumeona ni faida, ndio maana tumekuja.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Abdalla Talib Abdalla, ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, lakini vile vile ni rais wa umoja wa taasisi za au umoja wa Bethatul Haji ya Tanzania, yani ofisi kuu ya shughuli za hija ya Tanzania. Takriban kama mlivyokwisha kuona, tukiwa tumeongozwa na Mufti wa Zanzibar, tumekuja kuchanja na tumechanja kutokana na sababu nyingi. Kwanza ni kinga, dini yetu inatuamrisha kuchukua hadhari, lakini vile vile katika taasisi zetu ni taasisi ambazo tunakuwa tunashughulika na watu time zote, ni watu wengi tunakuwa tunakaa nao pamoja kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hivyo ni katika maeneo ambayo vile vile kama yanavyoambiwa kwamba tuko tunaonana na jamii moja kwa moja. Ama kuhusiana na suala zima la umra na hija, tunasema kwamba hija bado iko mbali, ingawa maandalizi yake tayari yameshaanza, lakini tunachoweza kusema tu kwamba mtu achukue tahadhari. Na mpaka sasa hivi serikali ya Saudi Arabia takriban kupitia mtandao wa Wizara ya Utalii wametaja aina ya chanjo ambazo wanazikubali, na miongoni mwa chanjo ambazo wanazozikubali ni chanjo ya Johnson Johnson. Takriban hii ni miongoni mwa chanjo ambayo wamezikubali. Tunajua kila nchi inakuwa ina utaratibu wake, lakini mpaka sasa hivi Wizara ya Hija haijazungumza, lakini Wizara ya Utalii ya mambo ya Saudi Arabia imetaja orodha ya chanjo, na miongoni mwa hizo katika chanjo ambazo zilizokuwepo ni hii ya JJ, ni katika inayokubalika. Kwa hivyo hata tulivyoamua kuja kuchanja, tulipendekeza kwamba chanjo hii ambayo takriban ndiyo kwa Waislamu wengi ambao sasa hivi yako makundi yanataka kwenda Umra, yako makundi ambayo pengine yanataka kwenda kutekeleza, wanataka kwenda katika maeneo mbalimbali kufanya utalii wa Kiislamu. Kwa hivyo tumeona ni vyema tuitumie chanjo hii, ingawa chanjo yoyote ambayo imekubalika na tunaamini kwamba inatekeleza yale malengo ambayo yamekusudiwa inakuwa inachukuliwa.
Langu naitwa Khalid Ali Mfaume, ni katibu wa Mufti wa Zanzibar. Kama ulivyotangulia kusema kwamba ni kweli tumekuja hapa hospitali hii ya Mnazi Mmoja kwa lengo na madhumuni ya kuchanja, na sisi tumekuja kama viongozi wa dini tukiongozwa na Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi pamoja na naibu kadhi, katibu mtendaji na viongozi wa dini kwa pamoja kama mlivyotuona. Na tunakuja kuchanja kwa sababu ndio msingi dini yetu inatutaka tuchukue tahadhari. Mwenyezi Mungu amesema wahudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Kwa hivyo hii ni moja kati ya tahadhari ambayo sisi tunachukua kwamba ni kuchanja. Lakini pamoja kwamba kuchanja huku ni kwa hiari kama ilivyokwishaelezwa kwamba tunachanja kwa hiari, lakini vile vile pasitokezee hiari ya mwingine kumwambukiza mtu mwingine, kwa sababu maradhi haya jaiha kama ilivyokwisha kuelezwa kwamba ni maradhi yenye kuambukiza. Kwa hivyo pamoja kuwa ni hiari, lakini pia isitokezee kuambukizana, madhara kupiana, la dharara wala dhirara, mtu asijidhuru yeye mwenyewe wala asimdhuru mwingine. Kwa hivyo sisi viongozi wa dini tumeonesha mfano, tunaunga mkono serikali kwa sababu imetaka kwamba wananchi wachukue tahadhari, pamoja kuwa ni hiari, lakini sisi viongozi wa dini ni mfano. Kwa hiyo tumekuja kuonesha mfano kwamba sisi tunaunga mkono jambo hili na tunaunga mkono chanjo, na tena chanjo tuliochanja sisi inaitwa JJ, Johnson Johnson. Na nini msingi wake? Kwa sababu hata watu ambao wanataka kwenda kufanya ibada ya hija inabidi wachanje, wanaotaka kwenda kufanya umra inabidi wachanje, na wanasema hii vile vile inakubalika ulimwenguni kote. Kwa hivyo sisi, kwa sababu mara nyingi tunakwenda hija, tunakwenda umra, tunasafiri, imebidi hii chanjo ya Johnson Johnson ndio ambayo tumeona sisi inatufaa sana, na tumekuja kwa umoja wetu, tena viongozi wa dini mbalimbali, sio Waislamu peke yake kama mlivyotuona, na waliokuwa si Waislamu pia tulikuwa nao katika shughuli hii na muda huu ambao tumekuja.
Naam, tunaye hapa miongoni mwa waumini ambaye alihudhuria leo katika chanjo hii. Mimi namfahamu, lakini kwa faida yako mtazamaji wangu mpendwa atajitambulisha pamoja na kutuelezea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala barakatuh. Bwana Tamama, mimi nashukuru alhamdulillah rabbil alamin kupata fursa ya kushirikiana na Mheshimiwa Mufti katika kujumuika na katika kufuata agizo la serikali kwamba watu wachanje kwa hiari yao wenyewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa hiari yangu mimi mwenyewe, nimekuja kuchanja kwa sababu haya maradhi yapo na ugonjwa ni upo, na pia sasa hivi dunia ni mwendo wa kuchanja. Bila kuchanja huwezi kwenda popote. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah, hakuna maumivu yote wala hakuna shida yote, wala watu wasiogope, watu waje wachanje ili kulitokomeza hili gonjwa hatari la corona. Asante sana.
Sasa naja kwa kumalizia, labda chochote kile cha kuweza kuzungumzia katika hili, na labda tunataka kujua umechanja labda kwa sababu una safari, umechanja labda kwa sababu kadha, na vile vile kuweza kugusia kwa sababu alizungumza viongozi wa dini kuhusiana na mambo ya hija na kadha, unaweza ukazungumza chochote kwa kuongezea. Karibu sana. Naam.
Nimechanja kwa sababu nyingi, kwamba serikali imewataka wananchi wachanje kwa hiari ili kuweza kutokomeza hili gonjwa hatari la corona. Sababu ya pili, nimechanja pia kwa sababu huwezi sasa hivi kusafiri bila ya kuchanja. Kama kwa mfano huwezi kwenda hija, huwezi kwenda Dubai, huwezi kwenda popote pale, wala Omani, na wote tayari washatoa vigezo vyao ili mtu uingie Omani tayari wameshatangaza uchanje ili uende Dubai, ili uende Saudia na nchi zote karibia dunia nzima. Sasa hivi ni mwendo wa kuchanja. Kwa hiyo kama hujachanja basi utashindwa kufanya shughuli zako, wala utashindwa pia kuhiji. Kwa hiyo natoa wito kwamba watu waje wachanje ili tuweze kuunga mkono viongozi wetu inshallah.
Asante sana Sheikh Saad. Zoezi ambalo lililotuleta hapa kwa ajili ya kushiriki kwenye chanjo tukiongozwa na Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi ndivyo ambavyo lilivyokamilika kwa sasa. Naye Mheshimiwa Mufti anaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, halikadhalika vile vile Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na vile vile makamu wa pili wa rais pamoja na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, nao wametuambia katika swala zima la kuchanja kwa khiari, na hata dini nayo vile vile imetuhimiza kwamba baada audhu billahi minashaitani rajim, kwamba khudhu hidhrakum, kuweza kuchukua tahadhari kutokana na gonjwa hili la COVID-19 ambalo tumelitohoa na kusema kwamba uviko 19. Basi ikiwa hao viongozi tayari wamekwisha tekeleza hivyo, Mheshimiwa Rais, halikadhalika Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, wewe unasubiri nini? Na si katika viongozi kwa upande wa dini ya Kiislamu tu, tumeona hata katika upande mwingine naye vile vile ameshiriki katika zoezi zima la kuchanja na mashehe mbalimbali nao takriban hawapungui 30 leo walikuwepo pamoja na waumini mbalimbali. Tumemwona katibu mtendaji wa Wakfu na Mali ya Amana Sheikh Abdallah Talib, halikadhalika katibu wa Mufti Sheikh Khalid Ali Mfaume, na miongoni mwa waumini waliohudhuria hapa tumemwona Bwana Saleh Decoration naye amehudhuria. Kwa hiyo mtazamaji wangu mpendwa, ni kwamba muhimu zaidi kuweza kuchukua khiari hii ya kuchanja ili kwamba kujikinga kutokana na gonjwa hili la uviko. Hatuna la ziada kutokea hospitali hii ya Mnazi Mmoja hapa Zanzibar, Tanzania. Mimi ni Saleh El-Barawi, kijana wa Tamaman. Shukran sana kabisa kwa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, naye vile vile amekwisha chanja, na mimi ambaye ninazungumza nawe tayari nimekwisha chanja. Basi tukutane mara nyingine. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran, ahsantum.